Njoki alitolewa kwa slums, alikuwa analala kwa mtaro, in fact, kwa sewage na Mosiria. But ile kitu imenishangaza venye ametransform hadi amepata mafrumbanya. My guys, sifanyangi this particular type of stories, but wacha tu to appreciate Mosiria kwa ile job huanga anafanya. I think this guy deserve his flowers. Sifanyangi this type of stories, but let us see the transformation. Hata mimi imenishangaza. So this was before and now this is the after. Mosiria. Mosiria, Mosiria, Mosiria. You deserve some applause. Makofi kwako. Na ukishaona umeshapatiwa makofi from Eve Media Kenya, at least kuna kitu umefanya yenye ime impact the society. These are the kind of the stories that we want to keep on seeing. Si story kaa za Muna wa Jomo taking advantage oka haha. Muna Jomo, mbona wewe una take advantage of people lakini hutuonyeshi transformation? You are chukuing all the money from them. Tunakujua. Now, I have to say this. Katibu wa mazigara sijui Nairobi. I think for once huyu jamaa anaonyesha some particular leadership skills. Hata kaa saa zingine huanga anaenda anapita mipaka. And by the way, talking about kupita mipaka, there is a video of Marion Naipei. Marion anasema ataenda kushtaki Mosiria because Mosiria hakumsaidia venye yeye alikuwa anataka. Kanyari alimuokolea. So huyu dem alikuwa ametake full advantage. Full advantage. Imagine kutake full advantage ya jamaa. Alikuwa anataka akombolewe. So yeye alikuwa anataka apatiwe pesa na Mosiria, afanyiwe mambo na Mosiria, kila kitu afanyiwe na Mosiria. But Mosiria was like, kama we una act ngwati, I cannot support you. Ka ingekuwa ni street families na kitu ingine, hiyo ingekuwa ina make sense. But imagine dem alikuwa na act ngwati, morals hana, but anataka atransformiwe. Yeye kuna venye yeye anataka. Si aende atafute mapastors na mapastors wakafanya hiyo kazi. But here, seeing the story of Mama Njoki, I think never despise someone on the streets. I think wengine tu ni situation huanga wanajipata tu. Ni situation. Usijudge mtu because ako on the streets today. Tomorrow you may never know. Sasa wacha niwaambie kitu funny. Huyu dem hata hakuwa na meno na alikuwa na kaa mzee. Mi ungeniuliza ningesema huyu ako 50 something. Nasema huyu ako 58 na huko. Kumbe ni street venye ilikuwa imemtwanga. Hakuwa hata na maso. Akisimama dakika 2 anapigwa na upepo. Yaani ilikuwa very bad. Hiyo ndio extent story ya kwake ilikuwa imefikia. But right now we are seeing a very different transformation. Ati unaweza angalia saa hii Mama Njoki will be like, God damn it. Look at this particular cute lady. Hey, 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 hey. Ni mbaya. Mi nimeweza kucheki that particular video ya Mosiria and Mosiria, I don't know how many times are we going to thank you. Ni kama huanga hatu appreciate venye we huanga una take, we huanga unafanya kazi. In fact, mi ningeweza ulizwa, Mosiria huanga anafanya kazi bigi kuliko yenye Sakaja anafanya. Turudi tu kidogo. Leo wacha tupatie Mosiria maua yake. Sio kawaida in this particular show to do that. But I feel hii ni difference hata wewe ukiangalia unaweza ona. Hata ukuwe na kiwivu, hupendangi Mosiria. Because me, I don't support Mosiria when it comes to politics.
But when it comes to policies implementation, I think Mosiria was doing better. Mosiria kwa mazingira alikuwa anafanya fiti. Hii noise pollution sijui na nini, because hebu niambie, kutoka Mosiria atoke, hata thanks to God that floods hazikupata Mosiria, because Mosiria alikuwa shatoka, na sasa ngori yenye ilikuwa huko ya blockage yote ingewekelewa nani? Mosiria. Alikuwa asha maintain law and order kwa jiji. Kulikuwa kusafi. When Mosiria was there kulikuwa kusafi. Saa hii sijui, my God, ni kubaya. Alafu wale watu walipatiwango contracts za kuokota sewage, sijui kuokota takataka ni akina Oscar Sudi. Huyu Kapseret member of parliament. Wewe unadhania watu wanakuwa mabilionea aje? Kufanya kazi Nairobi, unapatiwa kandarasi na ufanyi kazi, so wewe unakula tu pesa, kukula tu pesa, pesa inaingia. Alafu wewe unajiuliza jamaa anawezaje kubuild clubs to that particular level? Wacha niwaambie kitu ingine. Hii ni kaa tunaenda out of topic kidogo. Wale watu huanga wana own clubs Nairobi ama nje ya Nairobi hazikwangi za kumake pesa. Hiyo ndio kitu hamjaielewa. Clubs zinatumiangwa kuosha pesa. Nimepata do place fulani ambao do sio safi. Nikimaanisha do sio safi, yani ile biashara nimefanya ni biashara sio legalized ama ni do za wizi. So venye watu huanga wanafanya, wanatumianga klabu kucirculate pesa time kidogo for a short period of time, so inaweza aminika mtu akikuja aseme oh, because unajua klabu huwezi explain, because pombe unaweza nunua pombe ya 450, hiyo pombe uiuze 4500, unaongeza bei 10 times, sivyo? Sasa mlevi atanotizaje difference? Ukimwambia hii ni Johnnie Walker, hata note the difference because ashalewa. Yeah, bola yake akiona chupa imeandikwa hapo Johnnie Walker, ah, ni hivyo, ashaingia box. So clubs nyinyi mjue, mtu yoyote mkiona ako na club kubwa ni pesa inaoshwa, my guy. That's the thing. Akina KLG walifanya the same. KRG alikuwa amefungua club kubwa ilikuwa inaitwa Casavera. Casavera iliosha do alafu ikafungwa. Sasa hii you cannot question that particular guy alitoa wapi do. Atakwambia pesa yangu nimepata nyingi kwa klabu. There is this particular dude mwenye amefunga klabu juzi Mombasa na anajifanya ameokoka because sijui anatafuta kiti ya governor na alikuwa governor tu. Huyo guy mnajua ile biz wanga anashukiwa alifanya na yenye anafanyanga, but huwezi itaja. We, ule jamaa anaitangwa Bosco. Bosco! Okaha. That guy aliosha do. Explain pesa yake inatokanga wapi? Alafu ukiuliza hawa politicians, we ulitoa wapi pesa yako? Huanga hawakuambii, wanakuambia yeye ni mabiashara 1212, enda ulize Joho ama Kabogo, uone kama utapata answer. Not clean money. But Mosiria, you did your best, my guy. See you in the next.